Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tunaye moja kati ya wadau wa siku nyingi kabisa, watuma salamu. Wakati tuko madogo kabisa tulikuwa tunasikia ile wajadi fundi wajadi binadamu Mashaka. Yupo mzee hapa ndani ya mjengo. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa kama TBC.
Ah, nakubali. Weka baria. Sasa mzee wangu, ulikuwa unaandika zinasomwa ama hata simu sana?
Ndio. Simu nilikuwa napiga na kuandika ndo sana. Nilikuwa naandika sana wakati ule kadi zinauzwa.
Ah, wakati zinauzwa zile kadi eh?
Kadi.
Na ndio mlikuwa na zile Salam Club mbalimbali.
Tulikuwa na Salam Club mbalimbali, lakini klabu ya kwangu mimi ilikuwa bomba mno.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Mahuta Shimoni Salam Club. Ni klabu bora kabisa salamu Tanzania, Mahuta Shimoni.
Mahuta Shimoni. Makao makuu yalikuwa wapi?
Makao makuu yalikuwa Mahuta Shimoni.
Wapi hapo?
Mahuta Shimoni iko Mtwara, wilaya ya Newala, lakini sasa hivi wamegawanisha, iko wilaya ya Tandahimba sasa hivi.
Kwa hiyo ulikuwa Mtwara kipindi hiki.
Nilikuwa Mtwara wakati huu na nilikuwa nakuja huku.
Sometimes mara moja moja.
Mara moja moja nanunua kadi nyingi sana.
Umefika wanachama pale mnaandika tatata. Mnatumiana Salam Club.
Tunatumia na salamu.
Kwa mtu fulani, kwa mtu fulani.
Kwa mtu fulani, kwa mtu fulani.
Ile ilikuwa ina utamu wake ile mzee.
Ni mno. Alafu tulikuwa tunafahamiana watu wengi mno. Kama kina Zakaria Ndefo, nishaenda Babati.
Kwa kwenda Babati
Nimeshaonana naye yule mzee. Lakini bahati mbaya ashatangulia mbele ya haki.
Ah, ise.
Mungu amempenda zaidi yeye.
Mungu amrehemu.
Akina Alhaji Hassan Kaniki naye amefariki, tuenda kumzika kule Wazo Kunduchi. Kwa hiyo wengi tulifahamiana watu wengi mno.
Okay.
Tofauti na sasa hivi. Na wakati ule TBC wakati inaitwa RTD ilitutendea haki sana wanasalamu. Ilituletea kituo ni pale Ubungo, Ubungo stendi ya mabasi.
Sema kuchukulia kadi.
Walileta kituo pale kiredio, studio ndogo ilikuwepo pale. Kwa kipindi cha Jambo kilikuwa kinaruka pale Ubungo. Kwa hiyo wanasalamu wengi kutoka Arusha, wapi wapi wapi, wananunua kadi pale, tunasoma.
Kadi ilikuwa shilingi ngapi?
Kadi ilikuwa shilingi 500 moja.
Na ilikuwa na nafasi ya kujaza watu wangapi?
Nafasi ya kujaza watu watano.
Ah. Kwa hiyo mkajikuta mshakuwa marafiki wengine, wewe unamtumia mtu fulani naye anakurudishia nini?
Sana, na yeye anakurushia. Sana. TBC ilitutetea haki.
Kwa hiyo ilikuwa tamu fulani hivi.
Ilikuwa tamu tamu mno.
Leo ulikuwa ukisikia jina lako bwana Wajadi, fundi Wajadi, binadamu Mashaka, ulikuwa unajisikiaje?
Ni raha, ni raha, ni raha mno.
Burudani.
Ni burudani kwa kwenda mbele. Kwa mfano kama sasa hivi, yani mtu akimtaja tu Bi Mariam Wajadi, mke wa mtu, ni mke wangu huyu, basi burudani moja kwa moja.
Hapo AKA zenu nyinyi zinazingua sana.
Mke wa mtu, Bi Mariam Wajadi.
Wewe Wajadi, fundi Wajadi aka binadamu Mashaka.
Binadamu Mashaka.
Alafu Mariam Wajadi mke wa mtu.
Wajadi, mke wa mtu.
Ah, huyo ndo mke wako. Lakini wewe kabaria.
Ndo mke wangu.
Lilo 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 lilo. Nakubali.
Au sio?
Nani amekupa AKA ya binadamu Mashaka? Na hilo Wajadi fundi Wajadi ndio jina kwenye chati pale?
Ni jina langu kabisa hilo kwenye chati, mpaka hata kwenye labda siku ambayo tumezaliwa sisi, cheti cha ndoa Mashaka tena.
Ilikuwa hamna cheti cha ndoa.
Hamna cheti cha ndoa, hakuna wa kufuatilia wazee. Tunajua tena.
Alafu mkioana nyewe si ilikuwa mkataba muda mrefu.
Muda mrefu sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nani alikupiga hiyo? Kwanza Wajadi fundi Wajadi. Baba ndo alikuwa anaitwa Wajadi.
Jina babangu mzazi anaitwa Ali Fundi.
Ah, lakini wewe ndo ulikuwa unaitwa Wajadi.
Mimi ndo Wajadi.
Na hiyo Wajadi ulikuwa unapenda vitu fulani vya kijadi jadi ama ni nini?
Hapana tu wazee tu wakiamua kukupa majina ya kimila mila wakanipiga nalo kama unavyoona vile, kama Chachala Muya.
Wakakupiga nalo hiyo.
Si majina ya ajabu ajabu hayo.
Sasa baadaye ulipokuwa ulijitafsiri, kweli mzee alinitendea haki Wajadi. Jina gani hili? Ulimaindi?
Hapana. Ndio na fresh tu baada ya kujua maana yake ni nini. Kwa hiyo mzee ikawa ni maana yake si ni mtu ambaye wa zamani zamani hivi.
Maana yake ilikuwa ni nini?
Mtu wa zamani zamani hivi.
Wajadi fundi Wajadi na binadamu Mashaka.
Jadi Binadamu Mashaka.
Kwa nini?
Yani hawaeleweki binadamu, bwana tu ndugu yako anaweza akakubadilikia akakuletea mambo ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo binadamu wana mashaka.
Wana mashaka mashaka tu wakati wote.
Na nani alikupiga hiyo binadamu Mashaka aka hiyo?
Binadamu mashaka ni mimi mwenyewe.
Ukajipiga?
Nikaona baada ya mambo fulani fulani hayafai hata kuyasimulia mambo mengine. Kwa kweli binadamu mashaka.
Na mke wako ukampiga aka ya mke wa mtu.
Mke wa mtu huyu, mke wangu wa pili Wa kwanza yeye alishatangulia mbele ya haki. Wa kwanza nilikuwa namuita Malkia wa Wavumilivu, Bi Zainab Wajadi.
Pole pole.
Yeye alikuwa ananivumilia sana wakati huu, nilikuwa napiga sana mtungi.
Ulikuwa unagonga vyombo.
Sana sana.
Sasa ndio maana nikisema hii sura yako nikifananisha hivi kama zamani mtu fulani alikuwa mtu fulani wa vyombo hivi yani.
Lakini huyu lakini
Vyombo si vyombo yani, tunaona hili. Mama.
sasa hivi nimeacha kabisa.
Sasa hivi umeacha lakini vyombo upigi.
Sipigi nalo, ni shauri kuacha haya mashaka haya.
Ni nani?
Ni Bi Mariam Wajadi, mke wa mtu. Namsifu sana huyu mwanamke na anaendelea kunilea. Sipigi kabisa, sivuti sigara sasa hivi mwaka wa 3 sasa hivi.
Lakini ulikuwa unapiga mambo zote.
Ilikuwa mambo nilikuwa napiga na sigara nilikuwa napiga.
Ya kizungu na ya Kiswahili zile sigara.
Yote ni aya.
Mama yangu. Wo, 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 wo. Haleluya.
Lakini mwanamama huyu mke wa mtu Bi Mariam Wajadi, hapana, namshukuru, namshukuru.
Sasa bado tungejua ungekuja naye Maria.
Ungejua Bi Mariam ipo siku tutamleta. Ni mwanamama mmoja ambaye ana busara sana.
Sasa hivi mbona upo Dar es Salaam kama zamani ilikuwa kambi Mtwara?
Ananivumilia mengi. Sasa hivi niliamua kuja Dar es Salaam, unajua katika kuhangaika na maisha. Baada ya baba naye kutangulia kuzimu, mama naye imetangulia kuzimu, nikaona hakuna mtu wa kumlea tena hapa sasa hivi. Mimi ngoja nijitafutie maisha. Nikaamua nijitafutie maisha. Ni wanangu wengine wako Iringa, mwingine yuko hapa, nimemuoza hapa mtaa wa Mtwara hapo Ilala. Ni Dua binti wa Jadi. Na wajukuu wawili, mmoja anaitwa Fauzia na mwingine anaitwa Fete.
Unaye mtoto wa kiume?
Wote wa kike tupu na wa kike tu, wa Iringa wa kike na huyu hapa wa kike.
Sasa kipindi hiko mambo yako ujana ulikuwa unaonekana mtu fulani matata sana. Sasa hivi unaenda kuozesha mtoto wa kike. Ulitamani siku leo uwe mtoto wa kiume unaenda kuchukua mke.
Kwa sasa hivi ni kweli. Yaani ningekuwa na mtoto wa kiume, ningekuwa na mtoto wa kiume.
Kila siku mimi nimewazalia watu wa watu tu. Hakuna hata mwamba yani.
Natamani, lakini Mungu ndo amependa zaidi. Hamna ujanja.
Ulishawahi kupanga kiwango cha mahari? Mtu ameleta poso akasema hii ndogo.
Hapana, mimi katika kuozesha mwanangu nilimwambia yeye mwenyewe apange.
Mwenyewe.
Mwenyewe mwanangu. Na senta moja ya mahari sijaichukua. Nilimwambia mwanangu yeye mwenyewe, bwana mwanangu, ile naye huyu mtu mwenyewe. Shilingi ngapi? Kama 100,000, 200,000, 300,000. Na senta moja mimi usinipe. Zote chukua wewe mwenyewe. Ujinunulie kama ni gauni, kanga, sijui nini.
Upambane mwenyewe.
Upambane wewe mwenyewe. Lakini usinipe senta moja, usinipe.
Umaarufu umekupa faida ama umekupa hasara?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu umenipa faida. Nafahamiana na watu wengi mno. Watu wengi mno mpaka leo hii wanakuja watu wananitafuta, napiga nao picha, nishaenda Lushoto, Bumbuli. Huyu mzee nani, mzee ya basi Shambalai alishanichukua nikaenda kule.
Shambalai, mabasi.
Ni Shambalai, ni mzee wa mabasi huyu.
Kwa hiyo ukakaa kwenye Shambalai.
Nikakaa kule kwa Shambalai, nikaenda Lushoto, Bumbuli, Longoi huko. Kwa hiyo na mpaka Babati nimeenda kwa huyu marehemu Zakaria Ndefo, nikaonana naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kusema kweli.
Lakini zilitumika gharama nyingi sana mpaka jina lako kukua kubwa hivyo kipindi hiki.
Wakati ule kadi ni kweli kadi 500 500. Maana kila kipindi mimi nilikuwa sikosi kadi. Na kulikuwa na vipindi vingine hivi kama Club la Leo Show. Namkumbuka huyu nani ambaye alikuwa anaendesha kile kipindi, Julius Nyaisanga. Sina hakika kama yuko hai au namna gani.
Amefariki Julius Nyaisanga
Eti yesha tangulia mbele yake. Mungu amweke mahali pema.
miaka miwili mitatu nyuma hivi.
Mungu amweke mahali pema peponi. Kipindi kile Club la Leo Show tulikuwa tunafanyia hapa ndani. Kwa hiyo kile nacho kimenipa maarufu. Jambo, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema. Na huyu malkia wa uvumilivu Bi Zainab Wajadi kwenye kipindi fulani cha Abdalla Mlawa, Kijaluba. Na ilikuwa kadi za wanawake tupu hizo Kijaluba. Kwa hiyo nivikumbuka hivyo vipindi.
Okay. Ndio hivyo nilikuwa nasema gharama zimetumika kwa sababu ya kadi ile nyingi sana.
Zimetumika, gharama zimetumika.
Na kwa nini kadi yako lazima ilikuwa inasomwa?
Nilikuwa naandika nyingi. Kipindi kimoja niweza kuwa na kadi hata 10.
Kwa hiyo hata usiposoma lazima atakutana naye kwenye kapu.
Utakutana nayo tu. Kwenye kapu utakutana.
Si lazima kwamba bana atakuwa bana Wajadi alikuwa anatoa hela huyo kwa watangazaji.
Hapana, sio rahisi. Mpaka sasa hivi mimi kama ni message naweza kuandika hata message 20. Hivi usipokosa, ukikosa kusoma moja bwana Gangana, si nyingine lazima utakutana nayo tu. Umekosa kuisomea ya kwanza, Ya pili, ya tatu, yani nakuta ai Wajadi ngoja nimsome huyu. Natuma nyingi na kadi hali kadhalika, kadi vile nilikuwa natuma nyingi, kadi 20 kipindi kimoja.
Lakini kuna kipindi ulikuwa unaandika message kwenye radio nyingi pia. Radio tofauti.
Radio zingine huwa niliandika message lakini TBC ni zaidi mno. Yaani kama ni asilimia TBC ni 99.
Of course.
Zingine hizo ni kidogo tu, sio sana.
Na yeye alikuwa ni yani kwako ni burudani ile kabisa yani.
Ni burudani tosha.
Kwa hiyo mtaani watu wakawa wanakujua.
Na wakawa wananijua wengi mno.
Yule ndo Wajadi fundi wa jadi.
Yule ndo Wajadi fundi. Kwa mfano kama sasa hivi niko Ubungo pale, huwa nipo kwenye stendi ya mabasi. Kuna mwanababa mmoja leo alikuwa ananitafuta usiku kwenye saa 10 hivi.
Mwana nani?
Mwanababa mmoja hivi alikuwa anasafiri kwenda Tabora na mabasi ya Kisibo.
Mwana baba.
Kwa hiyo akawa anitafuta, nikapigiwa simu, bwana kuna mtu anakutafuta hapa. Kwenda kule nikakutana naye. Bwana mimi nilikuwa na shida, niona na wewe tu.
Basi piga mapicha tu yani.
Nimeanza kukusikia tangia nikiwa mdogo, kumbe ni wewe.
Yaani Wajadi yani ni kama Diamond fulani ama Kiba fulani hivyo long time unajua. Yaani msichukulie poa hizi mambo yani. Enzi hizo huna kitambi. Enzi hizo ulikuwa huna kitambi.
Hichi sio kitambi, haya mashaka tu bwana.
Hayo ni mashaka hayo. Kuna tofauti ya kitambi na mashaka.
Haya mashaka, afya mgogoro.
Hebu simama kidogo. Hebu onyesha, twende kazi.
Afya mgogoro.
Afya mgogoro.
Sio kitambi.
Kimevimba hivi kama fenesi, si fenesi hivi, kila kuja kila kataa kila kuja. Weka bali ya kamze tuendelee.
Eti haya.
Nakubali. Tunafurahi kweli kweli hapa.
Sana sana sana, nafurahi mno.
Bwana mimi mwenyewe wakati niko mdogo, niko young kabisa. Nasikiliza hivi huyo binadamu Mashaka. Sasa nikakutana na Oscar Rasa, akaniambia bwana, tulikuwa tunaenda kuangalia mzee fulani hivi, mzee G wa Magomeni hapo.
Ndio, ndio, rafiki yangu sana.
Kweli umeenda kupiga naye story mzee wangu pale. Akaniambia da, ungeniambia hapo Wajadi, fundi Wajadi angekupeleka.
Ndio.
Huyo ni mwanangu, afu mzee anatusaidia sana huyo mzee wetu. Nikamwambia umenikumbusha mmoja kati ya watu ambao wanaingia kabisa kwenye Nipe Tano ni huyo mzee huyo.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Na nashukuru kwa ushirikiano wako.
Mimi nashukuru pia.
Shukuru sana.
Asante ndugu yangu Gangana.
Tumefurahi. Lakini sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, watu wanaandika message Instagram, Facebook, si radio sana. Radio labda simu tu.
Ndio.
Na hata vipindi vya salamu vya kuandika kadi hivi vimepotea, si vingi sana. Umaarufu wako ndo umepotea hiyo. Haufanyi tena hiyo.
Hapana, hapana, mimi bado redio ninayo. Kama kitokee kama Nipe Tano, unakuwa na nafasi ya kuandika message, unakuwa na nafasi ya kupiga simu. Mimi siachana na redio. Ili kuandika kwenye mitandao ya jamii siwezi ile. Ile siwezi.
Wewe hauna hata Instagram hata Facebook ni.
Amna, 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 amna. Siwezi ile.
Ali wewe lakini analog, lakini umetulia.
Nimetulia tu.
Mtu na jina lake. Binadamu Mashaka na mke wa mtu.
Binadamu Mashaka. Na mke wa mtu Bi Mariam Wajadi.
Hiyo mke mkitembea kwenye familia moja kwenda nyingine, yeye wenyewe mnajishaua hapo hatari. Master.
Hapana. Tabia ya kujishaua hatuna kabisa. Hatuna.
Sasa hivi Wajadi fundi Wajadi binadamu Mashaka unafanya nini? Una shughuli gani?
Mimi shughuli zangu sasa hivi bwana, niko Ubungo nakata tiketi ya basi haya ambayo inaenda mikoani.
Na
Ndio niko pale.
wewe ndio unakimbilia watu ukiwaona ile njoo huku njoo huku ndo moja wapo pa.
Hapana, mimi huwa natulia tu. Mimi huwa na wakati watu tiketi wale ambao wananiamini kama Gangana, ndugu yangu Wajadi, nataka kwenda Arusha. Unanipigia, bwana Arusha shilingi ngapi bwana?
Navuta waya bana.
Arusha 15,000. Nataka gari mzuri, gari mzuri bwana 25,000. Nakutumia hela hiyo, unatuma 27,000 si pamoja na kutolea, na ukatia tiketi yako unaikuta.
Ya kutolea. Sasa mimi nikifika nikutoe ama wewe ndo unamalizana na wenye mabasi hao?
Hapana, mimi namalizana na jamaa kwenye basi. Wewe wala hunitoi.
Wewe umkimbilie mtu mwenye begi pale.
Hapana, mimi tabia ile sina.
Akiwa Bongo pale wauni wakikuona tu wanakurukia. Kwanza wengine wanakuotea, wewe utakuwa Shinyanga huyo.
Mimi siwezi.
Bwana Shinyanga, Shinyanga gari la wapi?
Ni kweli. Kweli.
Arusha wewe wanakung'ang'ania.
Wapo wengine ambao wanakuwa na tabia hiyo, lakini wameshafukuzwa sasa hivi.
Na wengine waweze sasa.
Wala wamefukuzwa na wengine wamepigwa pigwa na wengine wako jela.
Sasa stendi mpya kama inajengwa hivi na ushafanya mpango, mtu mshajua namna gani kwenda kufanya kazi kule, pengine patakuja na vizuizi fulani hivi.
Hapana. Baadaye itakuja kueleweka hapo baadaye.
Lakini sasa hivi tuende na mashaka haya. Itakotokea baadaye ndio hivyo hivyo.
Sasa hivi tunaendelea na mashaka. Itakapotokea mashaka utakabiliana nayo.
Haya. Nakupa salamu, nakupa nafasi kutuma salamu kwa watu kama 6 hivi hapa.
Watu sita.
Twende kasi hapa binadamu Mashaka.
Kwa nini nianze kama vile ambavyo nilikuwa natua zamani?
Mwaga kasi.
Ni Mauta Shimoni Salamu Club, klabu bora kabisa salamu Tanzania. Naitwa Wajadi Fundi Wajadi binadamu Mashaka. Salamu zangu kwanza za kwanza kabisa zimfikie Bi Mariam Wajadi, mke wa mtu. Huyu anapatikana kule Mauta Shimoni Newala. Za pili zimfikie rafiki yangu, ndugu yangu kipenzi Nuru Mtoto, katibu mwenezi wa CCM, anapatikana pale Lushoto mkoani Tanga. Za tatu zimfikie huyu ndugu yangu wa ukweli na uhakika, huyu anaitwa Abdalla Juma Kidevu, yeye anapatikana pale Ubungo stendi ya mabasi. Wanne huyu ni Saidi Ismail Lisinge, huyu wa duka la spare za basikeli na Chingwea. Rashidi Kanta mzee wa Shangu Shangu, huyu anapatikana kule na Chingwea. Na wa mwisho kabisa namtumia salamu zimfikie na Maleche Hamisi na Maleche pamoja na Ayubu Hindu na huyu Ashel John Mwaka, huyu anapatikana pale Magomeni sokoni.
Hatari.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Huyo ni Wajadi, fundi Wajadi.
Binadamu Mashaka.
Amemtumia hapo Mariam Wajadi, mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu, ni kweli?
Ni kweli, na wanamuogopa kuna nani anayemtafuta tafuta kumfuatafuata na nini? Huyu mke wa mtu huyu.
Wewe ulishawahi kunywa sumu?
Mimi hapana. Hapana, sijawahi kunywa sumu. Na sitegemei.
Lakini bahati mbaya hivi mke wa mtu, kwa bahati mbaya hivi ilishawahi kutokea?
Hapana.
Na umaarufu wako wote
Hapana, haijawahi kutokea.
alijawahi kutumika jina lako vibaya mzee baba?
Hapana, hapana kabisa. Na naomba Mungu usitumike vibaya.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kweli binadamu Mashaka, enzi zako hizo upo tungi umewaka.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Hapana, nilikuwa nachukuliwa tuna gari na kurudishwa nyumbani. Lakini namshukuru sana.
Yaani mzee alikuwa ukizima watu wanapeleka mzigo huo haya.
Nikizima watoto, jamani, pelekeni mke wa mtu.
Mke wa mume wako.
Mzigo wako mzigo wako bwana nakuletea hapo.
Lakini ugomvi ulikuwa wa kutosha home.
Ugomvi hakuna.
Kuna kipindi mama ilibidi azoee.
Ilibidi atuazoee, lakini saa zingine kidogo nimeshalipuka, yeye anaondoka zake. Na nikishapata usingizi basi ukutani ukiamka na pombe imeshatoka.
Sasa ile wazao watoto nyumbani walikuwa wanafanyaje?
Watoto ndio walishazoea hiyo hali, sema baba huyu tena.
Ndio basi.
Fanya ndio basi tena tunafanyaje tena? Lakini mke wa mtu Bi Mariam Wajadi kasaidia sana, kaokoa jahazi.
Vyombo vilikuwa vya kienyeji ama vya kizungu?
Vya kuchanganya changanya.
Mataptapu nini?
Mataptapu huku nini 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 yote.
Hata magongo sometime yap.
Ndio maana yake. Ulijuaje?
Weka baria.
Hamna ile kisha kolea kichwani. Yeye unataka tuongeze tu. Yaani unakuja kugundua unaenda hata barabarani tu. Hapo chooni bwana. Unataka mambo gani haya?
Kumbe hamna kitu.
Kumbe mashaka yale.
Da. Ushachafua sana mazingira mzee, ushachafua sana mazingira.
Unajisaidia tu barabara. Unajisaidia hata barabarani tu, barabarani. Hapo chooni bwana. Namna gani wewe? Mzee, hapo sio sema achana hivi bwana. Wewe vipi? Una akili nini? Tayari sio wewe pale.
Kitu kibaya lakini kile wewe mwenyewe ulikuwa unaona nini?
Ni kibaya kinaona fresh. Si mashaka mataputapu shachanganya gongo.
Wanasema mlevi afungwi.
Konyagi.
Wanasema mlevi afungwi.
Si ndo mashaka yenyewe hayo.
Hata ukienda mahakamani mimi nilikuwa nimelewa sijielewi.
Amelewa, mtoeni hapo.
Ulishawahi kulia machozi ya furaha?
Machozi ya furaha nishawahi kulia na machozi ya kuonewa vile vile wakati umeshalewa tayari unalia kama unaona kama unaonewa. Mzee hapo unachofanya sio hicho. Jamani mnanionea. Mnanionea, kumbe wanakuokoa pale. Jambo lile ambalo nilifanya pale sio la kawaida, lakini unaona kama unaonewa. Kulia nimeshalia sana bwana Gangana. Nimelia sana.
Shehe wangu mmoja hivi, mwalimu wangu madrasa, akaniambia sio mtu tu alokufa. Jambo lolote lenye mashaka hivi lenye urakini unaweza ukasema ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sawa sawa.
Mzee ulikuwa unazingua sana.
Sasa kumbe. Lakini unaona kama ni furaha. Lakini kumbe unaenda tofauti. Wewe
Lakini machozi ya furaha ulikuwa umelia. Nini hiyo ilikuwa ni kinini?
nimeshalia.
Ilikuwa enzi ulipooa ama ilikuwaje?
Siku machozi ya furaha nililia siku ambayo nimeoa. Wake zote, wake wangu wote wa kwanza, wa pili.
Na hivi ulioa wakati wote wako hai ama bahati mbaya alivyofariki yule ndo ukaoa mwingine?
Alivyofariki huyu wa kwanza ndo nikaoa mwingine.
Ukaoa mwingine. Na hauna mpango wa kuongeza mke mwingine?
Hapana, sina mpango wa kuongeza.
Kwa nini hauna mpango huo?
Huyu hali si mashaka ya maisha.
Maisha yenyewe.
Maisha yenyewe mashaka. Huyu niliye naye.
Lakini ungekuwa uko fresh nini hakuna shida.
Hapana, nisingeweza kuongeza. Niko na huyu anilee Mungu akinihitaji basi anizike. Huyu naye nilionayo Bi Mariam wa jadi, Mungu akimhitaji mimi nimzike.
Leo ni siku za salamu tu, leo tutaka tupige story kuhusiana na salamu.
Basi.
Ubungo pale, mbo warushe wawili watatu washikaji wanaosikiliza, baba wazee wenzako ambao wanafanya nao kazi nao pale. Leo ni siku zao leo kuwarusha masela wote wa Ubungo pale.
Masela wote wa Ubungo Masela wote wa Ubungo pale wako wengi tu.
Kuna nani na nani pale?
Kwanza kuna huyu anaitwa Kesto. Kesto mzee wa Pamba yuko pale Ubungo. Alafu wa pili kuna huyu Mama Moze au Mama Irene.
Huyo ni mwanamke huyo anapiga mishe hiyo.
Huyu mwanamke Mama Irene. Naye anapiga mishi Mama Irene. Yuko pale Ubungo. Alafu kuna Baba Moze. Hiyo mama na baba wote wako pale Ubungo.
Huyo mama na baba.
Alafu kuna Fina Liaru. Huyu naye hayupo pale Ubungo, yuko Mpigi Magoe. Mbezi pale unaingia kwa ndani kidogo hivi, Mbezi pale unaingia kwa ndani huko.
Piga magoyo Mbezi.
Hao wote ambao wananisikiliza hao sasa hivi.
Da. 0222286070 au 0222286072. Piga simu hapa. Piga story na wajadi, fundi wa jadi, binadamu Mashaka. Hata message ukisoma mbili tatu si mbaya sana kwa ajili yake.
Sawa sawa.
Leo simu zinaita hapa, line zote mbili kama zimewaka fresh. Twende kazi kwenye line.
Daga na gari.
Eh bana, mambo vipi?
Swali niambie kaka.
Eh bana, leo yupo mzee baba.
Mzee baba namsikia na nguruma mzee baba.
Umekubali mzee baba yupo.
Mzee baba. Wa timu gani kwanza, mnyama au
Eti wewe shabiki wa timu gani wewe?
Mnyama, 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 mnyama.
Wewe sio utapolo wewe.
Wakulialia?
Wewe utanifanya kwa kulia watu wa mashaka hao. Sambusa, wewe unaziona sambusa?
Gangana. Alidi Gangana.
Oe, niambie.
Unajua ongea na nani?
Twende kazi, twende kazi mzee baba.
Ali Mote. Ali Mote.
Muheza Tanga hiyo Alimonte.
Bombani sasa hiyo.
Sasa umeona sasa binadamu Mashaka ni wa long time. Na wewe Ali Monte naye ndo wa sasa hivi.
Ananipata pato kipizi lake, ananipata sana huyo.
Maana wewe naona umekomaa mpaka sasa hivi Ali Monte kwenye simu mara kwa mara. Sasa upo na mkongwe kwenye game, unamwambiaje?
Mkongwe naambia bwana sikate tamaa, yeye ndio mkongwe tunamtegemea. Bwana wamefuata nyayo zao.
Sawa sawa.
Wamefuata tu masalamu.
Ase, shukrani sana Ali Monte kutoka Muheza Tanga.
Hai sana bwana, na ni mtoto wote watu ni mtoto bwana pia.
Sawa, haina shida.
Haya, tuko pamoja. Gari.
Oi.
Tuwe Jumapili ya mama atafanya yake.
Jumapili?
Jumapili iliyopita ile nilikwambia mnyama atafanya yake, kafanya yake.
Of course, yes. Mlibebwa. Si mlibebwa.
Wewe. Sababu kila kitu kasori.
Sambusa nini nini, pila sambusa. Pila sambusa hilo.
Sasa kama upande wa pili wakati ile si.
Bana poa bana Ali Monte. Pamoja sana, mdau mkubwa sana huyu wa TBC. Yuko Muheza Tanga hapo Bombani. Kwenye line.
Oya, wazee wa nipe tano, mambo ni aje?
Bana huyo jogoo ndo anachinjwa leo ama jogoo kiherehere tu saizi? Na huyo jogoo gani anawika saizi kweli?
Mwanangu hatari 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 hatari. Oza oza.
Pande zipi?
Alijanga na mbona simpati sana hapo.
Bana twende mimi nakupata fresh.
Yep.
Unaitwa nani mwanangu?
Nakupata sana sana sana. Hashimu Weza Msasekeseke pande za Kalemerai nane Urambo Tabora nawakilisha hapa.
Mzee baba umemsikia? Wajadi, fundi wa jadi.
Sema mwanangu nimemuelewa sana, nimemsikia sana yani. Sema tu akaze buti yani.
Unamwambia
Maisha ndo haya haya.
akaze buti. Maisha ndo maisha yenyewe mashaka.
Umeona kumbe?
Si ndo maana mwenyewe kajambia hiyo maisha yenyewe mashaka.
Pamoja Hashimu Msasekeseke na chia line mwanangu.
Aina kwere seke seke Mr kutoka Tabora, twenzetu kwenye line mwingine, mambo ni nini?
Bana fresh.
Fulu fulu.
Fulu.
Lete story. Unaitwa nani kwanza mwanangu?
Naitwa Musa Kunguru wa Mafia.
Musa wa Mafia.
Ndio. Ndio.
Niambie.
Bwana mkubwa nimemkubali sana wewe.
Umemkubali mzee huyu?
Ya. Yuko pamoja na mimi mnyama.
Au sio? Sawa sawa, haina noma ndugu yangu.
Pamoja karibu Mafia.
Haina noma, Mafia huko tutaibuka tu one day, yes. Kwani nini? Shingapi kwani Mafia? Kivuko kile kinatengenezwa cha Mafia. Oi.
Tambie brother.
Brother, mambo vipi?
Kama kawa kama dawa, nijalie uzima wako ndani ya studio hapo ukiwa na Wajadi fundi Wajadi binadamu Mashaka.
Binadamu Mashaka bwana, tupo naye mzee.
Muulize Wajadi fundi Wajadi kwenye miaka ya 1980 mpaka 1990 analikumbuka jina moja hivi lilikuwa nasumbua sana ndani ya RTD, Matula B Msati wa Safarini Saninga. Analikumbuka Matula B Msati wa Safarini Saninga Kibiti Rufiji.
Jina gani? Wa Safarini Kimbiji?
Saninga Kibiti.
Saninga Kimbiji. Miaka ya 80 mpaka 90, jina la
Kibiti Matula B Msati wa Safarini Saninga.
Matula. Unalikumbuka ile jina ile mzee?
Hilo jina nilikumbuka Matula Wa Safarini Kibiti. Bwana nilikumbuka sasa hivi naona kimya vipi?
Bwana, mwaka 2018 mwezi wa 9 tumefanikiwa kumzika, Mungu tukampenda zaidi.
Kumbe shatangulia mbele yake.
Lakini kama tunajua mtu ukiwa mcheza soka utaacha kucheza soka, lakini ukiwa mtu masalamu basi utaacha tu masalamu.
Ni kweli, ni kweli. Poleni sana.
Kwa sasa mwaka wa 10 na nguruma Bakari Matula kutokea timu Shida for Nyanjati Kibiti Tanzania. Mwaka 10 na nguruma pamoja sana.
Sawa, tuko pamoja, tuko pamoja. Asante ndugu yangu.
Wanao wengi wamevuta.
Wengi wamevuta, ni kweli.
Wewe vipi unaonaje? Kama unaogopa hivi ama?
Mimi hapana, mimi siogopi. Mimi marehemu mtarajiwa mimi.
Mzee.
Mimi marehemu mtarajiwa.
Wanao kibao wamekata nasikia.
Ni kweli na mimi marehemu mtarajiwa. Siogopi.
Lakini wewe ulikuwa unaonekana mjanja mjanja tu wewe.
Hauwezi kuwa mjanja ukakwepa kifo.
Ila wewe kunguru wewe. Wewe unaonekana una kisa zako kingi. Maarufu wengi sana watu wamepotea, walikuwa wanajiachia watoto kama wote nini nini. Wewe ulikuwa unaonekana kama kunguru. Au wewe ukishapiga mitungi tu imetosha hiyo. Imeisha.
Hapana. Mungu ndo amewapenda zaidi wao.
Of course, tuombee mema.
Ni kweli.
Pamoja sana Khalid Gangana, anaitwa Lucas Stefano wa Kirungi, Kigoma, Tanzania. Tafuta simu moja hivi ya mwisho hivi. Alafu tuone mnasemaje. Una jambo gani la kueleza vijana wapya watuma salamu sasa hivi nini? Unawaambia nini?
Watu masalamu sasa hivi mimi Wajadi fundi Wajadi binadamu Mashaka na waasa kwanza, wanapotuma salamu zao na kupiga simu watumie lugha mzuri. Wasitumie lugha za matusi, wasitumie lugha za kumkashifu mtu, haipendezi. Kuwe na adabu na heshima kama tulivyofanya sisi zamani, mpaka uongozi wa TBC ukatuletea redio pale Ubungo, kwa sababu tulikuwa na watu wa busara kama mimi Wajadi fundi Wajadi, Bi Mariam Wajadi mke wa mtu. Yani ni watu ambao tumetulia. Kwa vijana sasa hivi ambao wanaendelea na mambo ya salamu, watumie busara, wasitumie mambo ya ajabu ajabu.
Watumie busara. Sawa sawa. Selemani Jamali wa 89.9 Tunduru Chaleta, kaka Khalidi huyo mzee nakubali sana, nimeanza kumsikia kitambo sana, mzee wa Simba dumu. Nisome kama Juma Ngabembe anapatikana Kiulula. Kaka nipigie ngoma ya Konde Boy Jeshi. Iwe waendee wanaosikiliza Radio TBC, tuko pamoja mwanzo mwisho. Tunakusikiliza. Hii message kama nikuonyesha ilivyoandikwa, lakini nimeisoma kwa uzoefu. Nimejua alichomaanisha ni nini, lakini haikuandikwa vizuri sana herufi zake. Bakari Matula wa team Shida for Real, KBT Tanzania. Nifarajika leo kumsikia wadau wa zamani wa jadi, fundi wa jadi studio. Kuna wadau wenzake walipenda kuwepo, lakini leo wapo tena. Mmoja wapo kama baba yangu mzazi anaikumbuka jina la Ramatula bin Msati wa Safarini Saninga Rufiji, ndio huyo ambaye tuko tunamzungumzia.
Ndio huyo ambaye tumemzungumzia tayari.
Sawa sawa, mwanaye sasa ndo analiendeleza hilo. Sawa basi msemi, ngoja turuhusu moja ya mwisho line. Mambo
Gangana mambo vipi?
safi kabisa. Sasa kama kuna mwangu hivi mzee, upo wapi? Upo guest nini? Maana hizi mwangu zinakuwaga guest hivi. Uko wapi wewe mzee?
Hapana, nipo nyumbani hapa nimepumzika bro.
Basi punguza sauti ya redio hiyo mzee baba.
Nishapunguza.
Ehe, haya niambie unaitwa nani?
Bwana fresh, mimi naitwa Baraka aka DJ Liza. Nadhani nakumbuka siku moja nishafika hapa.
DJ Liza Baraka.
Yeah.
Toto la nini ulikuwa unajiita ile?
Toto la Kimasai.
Toto la Kimasai. Sasa unapotea kwenye ulimwengu wa salamu, toto la Kimasai.
Sasa unajua tena hapa muda wenyewe ndo nimetoka kuamka sasa hivi bro, kazi yenyewe
Ai.
Umetoka kuamka sasa hivi. Mambo DJ hayo.
unajua
Sawa, nakubali sana. Unamwambiaje mzee?
toka kuamka namkuta mzee anachekesha, yani usingizi kapotea moja kwa moja.
Mzee amecheka mpaka usingizi ukakata.
Sawa. Nikacheka naamka, mbona huku kelele nyingi, furaha kama zote, nikasema kaweka usingizi pembeni, kamsikiliza mzee. Kwa mzee naweza, uko vizuri.
Unamwambiaje mzee?
Kaze buti tu.
Akaze buti. Sawa sawa, shukran sana DJ Liza.
Asante.
Sawa sawa. Lakini sasa hivi si sana hivi hizi salamu. Sasa hivi si sana salamu.
Sasa hivi sio sana, mara moja moja na mara nyingi sana sana za kwenye mpira huwa natuma sana message za kwenye mpira.
Kwenye mpira
Inatuma sana message kwenye kipindi gani hiki cha akina Baule Mnyonge ki cha jioni, habari na muziki.
jioni kile.
Natuma salamu kwenye mirindimo, natuma salamu kwenye nini, uhondo wa mapishi.
Na mafuru pale.
Kwa hiyo inapotokea kipindi ambacho kutuma message huwa nazituma message.
Siku gani ulilia sana baada ya Simba kudungwa?
Nililia siku Simba ambayo ilifungwa goli moja ile na Kagera uwanja Taifa, wakati rais wetu alikuwepo pale.
Ah, ile ambayo mnakwenda kupewa kombe, ambao mlitobolewa tundu ile, ambapo mlitaka mchukue kombe bila kufungwa, yakawakute na mtoto wenu Kaseja. Kwa hiyo ile ilikuwa ni noma ile.
Ilikuwa noma, nililia sana.
Ilikuwa balaa ile.
Ilikuwa balaa.
Ngoma gani unataka kusikiliza? Sasa ukinichagulia ngoma za zamani hapo sijui kama ninazo. Ngoma gani unataka kusikiliza?
Mimi msikilize tu Konde Boy.
Konde Boy!
Konde Boy yote, Konde Boy.
Mwanao kutoka kutoka kusini kule.
Hivyo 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 hivyo.
Mtwara moja hiyo.
Wowote ule.
Konde Boy mjeshi.
Mjeshi.
Yoyote.
Yeyote ile.
Yoyote.
Yeyote ile mwanangu mwenyewe.
Ah! Konde Boy! Konde Boy, Konde Boy mjeshi.
Mjeshi.
Mzee wangu mimi nikutakie kila la heri.
Na mimi nashukuru sana Bwana Gangana.
Asante sana na Mungu akubariki sana mzee.
Na wewe ubarikiwe sana.
Uzidi kudumu. Una misi lakini kidogo vyombo.
Naam.
Una misi vyombo.
Hapana, yani nimefurahi kabisa sasa hivi. Sitaki sigara, sitaki pombe aina yoyote.
Konde Boy jeshi.
Konde Boy, Konde Boy.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.